Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mbora wa viumbe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea na kueleza fadhail nyingi ambazo zinapatikana katika ibada ya adhan, ambapo tumefika katika hadithi ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleza atakayesoma ile dua baada ya adhan ya kumwombea Mtume sallallahu alaihi wasallam wasila, basi atapata shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, atapata maombezi, atapata utetezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, idha samitumu nidaa, mukisikia mwadhini, fakulu mithla ma yakulu, semeni kama vile anavyosema mwadhini. Thumma sallu alayya, kisha muniswalie. Fa innahu man salla alayya salatan, kwani mwenye kuniswalia swala moja, sallallahu biha ashara, Mwenyezi Mungu anamlipa mara 10. Aendelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, thumma salullaha liya alwasila, kisha muniombee wasila. Wasila ni nini? Fa innaha manzilatan fil janna, wasila ni daraja ambayo iko peponi, daraja ya juu ambayo iko peponi. La tambaghi illa liabdin min ibadillah. Mtume asema hiyo daraja haifai kupewa mtu yoyote ila ni mja mmoja katika waja wa Mwenyezi Mungu, katika viumbe wote ambao kwamba watarajia kuhesabiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama wakiwa wanasubiri hisabu, basi kuna daraja kama hii watakapoingia peponi, na daraja kama hii katika watu wote, yani hakuna mtu anayestahiki ila ni mtu mmoja tu, mja miongoni mwa waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa Mtume hajabainisha kuwa ni mja gani. Wa arju an akuna ana huwa, Mtume asema mimi nataraji, hakuweka guarantee pia. Angalia, hii pia ni lugha ya tawadhu anatumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani hii daraja amewekewa yeye, na sisi tunapomwombea yeye hii daraja manfaa ni yetu sisi. Sisi tunamwombea daraja hii Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yarudi maslah na manfaa kwetu sisi, kwa kuwa sisi tutapata shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam kukamilisha hadithi hii, faman sala liya alwasilata, mwenye kuniombea wasila. Tumesema wasila ni nini? Naam, wasila ni nini? Ni daraja katika janna. Barakallahu fikum. Naam. Faman sala liya alwasilata, mwenye kuniombea hii wasila ambayo iko katika ile dua ya adhan, tutakuja kuisikia sasa hivi, halat lahu shafaa, atapata shafaa yangu. Hadithi iliyopokewa na Imam Muslim. Hadithi ambayo yafafanua zaidi ni hii ambayo kwamba inayofuata iliyopokewa na Imamu al-Bukhari, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hadithi iliyopokewa na Imamu al-Bukhari, man qala hina yasmau nida, mwenye kusema wakati anaposikia mwadhini, yani ashasikia mwadhini akaitikia mwadhini akamaliza, kisha akasoma hii dua, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wassalati alqaima Ati Muhammadan alwasilata walfadila wab'athhu maqaman mahmudan alladhi wa'adta halat lahu shafaati yawma alqiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kusoma dua hii ambayo ni dua maarufu, na pamoja na kuwa ni maarufu, pengine huenda kuna baadhi ya watu hawajahifadhi, wafanye bidii. Alhamdulillah, msikitini hapa ziko Hisnul Muslim, katika kila shelf kuna Hisnul Muslim. Pata wakati ujifunze dua mbalimbali za minasaba mbalimbali alizozifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii dua, hebu tusikize maana yake. Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma, dua baada ya adhan. Allahumma, Mtume asema tuombe hii dua kumwombea yeye hiyo wasila. Allahumma, e Mola, rabba hadhihi da'wati tamma, wewe ndiye Mola wa huu mwito, huu ulinganizi. Ulinganizi gani? Allahumma, e Mola, rabba hadhihi da'wati tamma, wewe ndiyo Mola wa ulinganizi na uwito na ulinganizi ambao kwamba umetolewa sasa hivi na ulinganizi huu umetimia, hauko nakis, hauna upungufu, ni ulinganizi uliotimia. Ulinganizi gani? Adhana. Jamaa, tuko pamoja? Ulinganizi wenyewe ni adhana. Tayib, adhana imesema Allahu akbar, Allahu akbar, imelingania watu. Hayya ala salah, imewalingania watu. Ni dawa kubwa kabisa adhana. Ndio naambiwa hata majini na wale wabaya mashaitani wanaposikia mwadhini wafanya nini? Wakimbia tena na sauti zile za kutoka kule nyuma huku zikiwatoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wanaenda mbali mpaka sehemu ambayo kwamba hawataisikia ile adhana. Angalia hata yule mtu ambaye amepatikana na masi jini, miongoni mwa tiba zake afanywa nini? Anaadhiniwa. Yule jini anaposikia mwadhini wanachomeka, huwa hawataki adhan. Kwa hivyo adhan ni dawa kubwa sana. Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma, ulinganizi uliotimia, wa salati alqaima, na swala ambazo zimesimama imara za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah, kwenye adhana imesema wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah wa salatu alqaima ati Muhammadan alwasilata walfadila. Ya Rabbi, twakuomba. Tumesema tumuombe nini? Wasila. Ndio hiko kwenye hii dua, ati Muhammadan alwasilata, ya Rabbi, mpatie Mtume Muhammad wasila. Sisi sote tukigoma tuseme tusimwombee huyu mtume wasila, atapata? Atapata? Atapata. Hii twaomba kwa maslahi yetu, tayari mtume ashaekewa hii daraja hii hii dua twaomba kwa maslahi yetu tupate shafaa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ati Muhammadan alwasilata walfadila wab'athhu, ya Rabbi, mfufue nani? Akusudiwa nani? Wab'athhu, mfufue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wab'athhu maqaman mahmuda, umfufue katika daraja yenye kuhimidiwa, apate maqam, apate fadhla, apate yani izza ya Allah subhanahu wa ta'ala hiyo siku ya Kiyama. Wabaathu maqaman mahmuda, mfufue katika maqam yenye kuhimidiwa, yenye kusifiwa. Alladhi wa'adta, sehemu ambayo, daraja ambayo, manzila ambayo umemwahidi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wengi husikia innaka la tukhlifu almi'ad, baada ya dua, sio innaka la tukhlifu almi'ad. Kidogo kuna mgogoro katika hadithi ya hii innaka la tukhlifu almi'ad. Ndio utaona hadithi nyingi ambazo hii imepokewa na Bukhari, ile nyingine imepokewa na Muslim, haikutaja innaka la tukhlifu almi'ad. Kwa hivyo bora ukakomea pale ambapo kwamba umefikiwa. Unajua hii dini yetu ya Kiislamu ni tauqifi. Dini yetu ya Kiislamu ni tauqifi. Tauqifi yamaanisha nini? Wanapotuambia twaitekeleza vile tulivyoipokea. Kwa mfano, Mtume atuambia swalini kama mlivyoniona mimi nikifanya nini, nikiswali. Si tumemwona wapi Mtume akiswali? Yuko mtu alimuona Mtume akiswali? Hatukumuona, lakini tumesoma zile hadithi zilizosihi warida sahiha kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana yake ni sawa, innaka la Tukhlifu lmiad, maana yake sawa kabisa, haileti yani wrong katika maana sahihi kabisa wanazuoni watuambia, lakini hichi kipande kidogo wanavuoni wana ikhtilafu kwenye mapokezi ya hadithi ya hichi kipande, kwamba sehemu kubwa ni kuwa hichi kipande kimefanya kuwekwa. Naam, wajua kuna mambo kadhaa ambayo kwamba pengine mtu anaweza kuambia, kwani kuna ubaya gani tukiweka hicho kipande, kuna ubaya gani? Ubaya huko ni kwa sababu hivi sivyo ilivyopokewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tumeambiwa dini imekamilika, tumeambiwa dini imekamilika. Ukiwa na glasi ya maji umetia mpaka pale kwenye level yake, ukiongeza maji mengine yatakuwa na nafasi, yatamwagika. Ndio hii dini yetu imekamilika, kila jambo unalifikisha pale alipofikisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kuna mambo tunataka turekebishane katika hii adhana. Moja ni kwa upande wa kina mama, upande wa kina mama wakisikia adhana, na sisi tuna masuhulia sisi wanaume kule nyumbani kuwarekebisha. Utaona mama wa Kiislamu au dada wa Kiislamu anaposikia adhani atatoka mbio, utafikiri ndio ule shetani yakimbia hiyo, pengine kichwa chake kiko wazi. Ni vizuri mwanamke kichwa chake kikiwa kimefunikwa, na kama yuko nyumbani mwanamke yuko na wale maharim zake, hakuna ubaya mwanamke kichwa chake kuwa wazi, lakini utakuja pengine mara hiyo utakuja kushtuka, mwanamke anatoka mbio akisikia adhani, achukue hata kama ni gunia, apate kama gunia, sufuria, ajifinike. Hii kidogo imekhalifu maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chukua kiutaratibu, wataka kufunika kichwa chako kwa heshima ya adhani. Kwa utaratibu, sio utoke mbio mpaka ushtue watu, watu washtue kuna nini? Tafute sufuria, bakuli, gunia, ajifinike tu kwa sababu amesikia adhani. Hili ni kosa ambalo mama zetu wafaa kulirekebisha. Na pengine yasikitisha, mama huyu huyu wa Kiislamu wallahi aweza kupita mbele za wanaume na nywele zake za mbele zaonekana. Kweli urongo? Utaona kina mama zetu watatusamehe, lakini ni kuambizana ndivyo inavyotakikana. Kwa mfano, mwanamke auza duka, aweza kuingia mwanamume pale si Muislamu, nywele zake ziko vile vile, ziko wazi, zaonekana. Aingie Muislamu ambao kofia kama Usman ambao kanzu kanzu, atafuta airegee. Sasa ile nywele kuzifinika ni kwa ajili ya kina Uthman wanaovaa kanzu na wenye ndevu kina Mniri. Lakini wale wengine nywele zao ambao si Waislamu ambao waona hawa masharobaro nywele zao, nywele zako wewe mama wa Kiislamu ukiziacha wazi ni sawa? Subhanallah, tuna mtihani mkubwa na tunastahiki kurekebishana. Na katika hii kuitikia adhana, kuna adhana ya alfajiri huongezeka as-salatu khairun minan naum. As-salatu khairun minan naum, kuitikia kwake utaitikia vile vile. Ukisikia as-salatu khairun minan naum, na wewe utaitikia as-salatu khairun minan naum, utaitikia as-salatu khairun minan naum. Naam, baadhi ya wanazuoni pia wanasema inaruhusiwa, wamependekeza wao, hakuna katika hadithi kiasi kutokana na hii adhana. Pengine yule mwenye kukimu akikimu Allahu akbar, Allahu akbar, nayo waweza kufuata ile kujibu ile iqama, na ikifika kad qamati sala wasema kad qamati sala, usema ndio mengine yale ambayo kwa baadhi ya watu huyasema kad qamati sala, kad qamati sala. Naam, kwenye salatu khairu minan naum, salatu khairu minan naum. Kwa hivyo haya ni baadhi ya mambo ambayo kwamba na yako mengi, lakini insha Allahu taala Mwenyezi Mungu atuoneshe haki kuwa ni haki tuweze kuifuata, tuseme amin. Atuoneshe batil kuwa ni batil tuweze kuepuka. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. As'ada Allahu awqatakum.